Katika mwaka wa fedha 22/23 sekta ya ujenzi, sekta ya uchukuzi fungu 52 imetengewa jumla shilingi trilioni 2.135. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 94.56 zimetengwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi trilioni 2.041 ni kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Miradi ambayo tumepanga kutekeleza katika mwaka huu wa fedha ambayo yenye lengo ya kuboresha miundombinu hapa nchini kama ifuatavyo. Mradi wa kwanza ni mradi wa ujenzi wa reli ya standard gauge ambao umetengewa shilingi trilioni 1.113. Kazi nyingine inayofuata ambayo tumepanga kuitekeleza katika bajeti ya mwaka huu ni ujenzi na ukarabati wa meli ambao tumetenga shilingi bilioni 113.706. Kazi zitazotekelezwa ni kama ifuatavyo. Kwanza, kuanzia mpaka Juni mwaka huu, serikali kupitia kampuni ya huduma za meli iliendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kama ifuatavyo. Mradi wa kwanza ni mradi wa ujenzi wa meli ya MV Mwanza hapa kazi tu yenye uwezo wa kubeba abiria 1200 na tani 400 za mizigo ambao utekelezaji wake umefika asilimia 68. Pia tuna mradi ambao unaendelea, mradi wa ukarabati mkubwa wa meli ya MV Umoja yenye uwezo wa kubeba tani 1200 za mizigo ambayo hufanya safari zake kati ya Tanzania na nchi za jirani za Kenya na Uganda huko kwenye ziwa Victoria. Utekelezaji wake umefikia asilimia 28. Mradi mwingine ni mradi wa ukarabati mkubwa wa meli ya MT Sangara katika ziwa Tanganyika yenye uwezo wa kubeba tani za mafuta wa mzigo wa mafuta 400,000 ambayo inafanya safari zake kati ya Tanzania, Kongo, Burundi na Zambia na utekelezaji wake umefika asilimia 32.49. Ukarabati wa njia za reli tumetenga takriban bilioni 9.193 kwa sababu kuna njia za reli ambazo reli ya zamani ipo, ni lazima nao tuhakikishe kwamba tunaikarabati. Serikali kupitia shirika la reli imeendelea kukarabati na kuboresha miundombinu na huduma za usafiri wa reli kati ya Dar es Salaam hadi Isaka yenye urefu wa kilomita 970 kwa ajili ya kuhudumia nchi za jirani za Burundi, Rwanda, Uganda na DRC kupitia Kigoma. Tuna mradi wa kuboresha bandari ya Dar es Salaam. Kama mnavyojua, bandari ya Dar es Salaam ni lango kubwa la uchumi, na bila kuboresha bandari ya Dar es Salaam hatuwezi kushindana na bandari za jirani. Kwa vile tunafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba bandari yetu ya Dar es Salaam ina uwezo mkubwa wa kuhudumia mizigo na tunaweza kuikawa bandari shindani ili tuweze kushindana na bandari nyingine za nchi za jirani. Serikali kupitia mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania imeendelea kusimamia mwambao, bandari za mwambao na za maziwa makuu. Uboreshaji huu katika bandari ya Dar es Salaam umefikia katika hatua mbalimbali, ambapo kazi ya kuongeza kina na upana wa lango la kuingilia meli kutoka kina cha sasa hadi kufikia mita 15.5 imefikia asilimia 48. Ukikaa hapo nje mara nyingi mnaona meli zinazungumka zungumka tu, zile meli zinachimba kwenye ile bandari kuongeza kina kiliopo sasa hivi. Baadhi ya maeneo yana kina cha mita 12, tunataka kwenda mpaka mita 15.5. Tunafanya hivyo kwa sababu meli kubwa za kisasa zinahitaji kina kikubwa ili ziweze kuingia. Vile vile tuna mpango wa ukarabati bandari ya kutoka namba 8, gati namba 8 mpaka namba 1. Kama mnavyojua, tumemaliza kufanya ukarabati kwanza gati namba 1 mpaka namba 7 na tumejenga gati namba 0 kwa ajili ya magari. Kazi itakayofanyika kwenye mwaka huu ni ukarabati wa gati namba 8 mpaka namba 11. Pale alipo TICS pale tunataka kuongeza, tunataka kukarabati zaidi iweze kubeba mzigo zaidi na tuhakikishe kwamba tunaongeza kina cha maji katika eneo lile kutoka mita 11 sasa hivi mpaka mita 14.5. Katika mwaka wa fedha 22/23 Mamlaka ya Bandari Tanzania imetenga shilingi bilioni au imetengewa shilingi bilioni 100 fedha nje kutoka Benki ya Dunia na shilingi bilioni 600.
Bilioni 650 kutoka vyanzo vya mapato vya ndani vya mamlaka kwa ajili ya kutekeleza miradi yafuatayo. Kwanza, kama nilivyosema, kuendelea na kuongeza kina na kupanua lango la kuingia meli na eneo la kugeuzia meli, yani entrance channel na turning basin. Kama mnavyojua, sekta ya uchukuzi tunasimamia shirika la ndege la Tanzania ya Tanzania. Kwa vile kwenye bajeti ya mwaka 22/23 tumetenga takriban shilingi bilioni 353.00 kwa ajili ya uboreshaji wa huduma ya shirika la ndege ya Air Tanzania. Hadi kufikia mwezi Mei mwaka huu, serikali ilikamilisha ununuzi wa ndege tatu mpya na kuzikabidhi kwenye shirika letu la ndege na kuendelea kutumika. Ndege hizo ni Q4, Bombardier Q400, ni ndege moja yenye uwezo wa kubeba abiria 76 na ndege mbili za Airbus zenye uwezo wa kubeba abiria 132 kila moja. Kuongeza kwa ndege hizo kumefanya Air Tanzania kuwa na jumla ya ndege 11 ikilinganishwa na ndege 8 zilizokuwepo mwaka 2021. Malengo ya mwaka 22/23. Katika mwaka wa fedha 2022/23, katika mwaka wa fedha 22/23 kiasi cha shilingi kama nilivyosema bilioni 353 fedha za ndani zimetengwa kwa ajili ya kuharamia masuala mbalimbali ya shirika la ndege ya Tanzania kama ifuatavyo. Kwanza ni kumaliza kulipa malipo ya ununuzi wa ndege tano mpya ambazo ndege moja ni aina ya Boeing 787-8 au -8 Dreamliner, ndege mbili ni za Boeing 737-9, ndege moja ni ya mizigo ya aina Boeing 767-300F na ndege moja ni Bombardier Q400. Kwa vile tutaendelea kufanya malipo ya ndege zote hizo. Najua ununuzi wa ndege unakwenda kwa hatua. Kila hatua mmepanga kwenye mikataba kwamba hapa mtalipa percentage hii ya fedha, safari mtalipa percentage ya fedha. Kwa vile mwaka huu tumetenga pesa hizo kwa ajili ya kufanya shughuli hizo. Haya yote yamekuja kwa sababu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais ana maoni makubwa, ana mtazamo mkubwa na anasimamia ili mambo haya yatokee kwa kasi kubwa. Hitimisho. Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi itaendelea kutekeleza kwa mafanikio miradi iliyoainishiwa kwenye mpango wa bajeti ya mwaka 22/23. Na naomba niwaahidi wa Tanzania kwamba tutaifanya miradi hii kwa kasi kubwa na uadilifu mkubwa ili tuhakikishe mwisho wa siku value for money, pesa inayopangwa kwenye budget iweze kuonekana.